Kijana zinduka, kijana chapuka, kijana elimu yo mkombozi wako. Kijana jiongeze, kijana jihimize, kijana elimu yo mkombozi wako.
Chambua changamoto, fichua ziwe wito, kijana elimu mkombozi wako. Changamoto iwe siri ya mafanikio, changamoto iwe njia ya kusonga mbele.
Songa, songa mbele, songa.
Elimu mkombozi,
Songa, songa mbele, songa.
usikate tamaa.
Songa, songa mbele, songa.
Kipindi hiki kimetayarishwa na Kituo cha Habari katika Elimu Kwarara, yani Kwarara Media Education Center, chini ya Idara ya TEHAMA katika Elimu, Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, kwa ufadhili wa UNICEF.
Kijana jiongeze, kijana jihimize, kijana elimu yo mkombozi wako.
Mpenzi msikilizaji, ujasiriamali ni kipaumbele katika maisha ya karne ya 21. Je, wanafunzi wanahitaji kupatiwa elimu hiyo kabla ya kuingia vyuoni? Sikiliza igizo lifuatalo ili uweze kupata mwangaza. Karibu.
Karibu, karibu nakuja.
Jambo.
Nilijua tu kama weye.
Salamu alaikum.
Waalaikum salam. Ngoja nikachukue mkoba twenzetu mwenzangu. Mama, mama.
Oh,
Mimi natoka huku mwenzangu ashakuja.
Haya, baadaye nendeni salama.
Sawa.
Mama.
Mlango huo ufunge, usiuache wazi.
Haya mama, naufunga.
Haya.
Sada, mamako ana wasiwasi. Kila siku lazima ukombe ufunge mlango.
Mwenzangu, huku kwetu siku hizi wizi umezidi.
Na kule kwetu hivyo hivyo, wezi wamekuwa wengi siku hizi.
Kijua kikali, hata tukifika skuli, jasho tupo hapa.
Mimi sipendi kuingia skuli mchana. Inachosha sana, bora ninge asubuhi.
Mie mwenzako napenda hasa kwa sababu unalala mpaka usingizi unakutosha.
Unapenda kula tu na wewe. Wanafunzi wale wanaingia darasani, bado kidogo tuchelewe.
Natamani mwalimu leo asije hasa.
Kwenu kasema hivyo?
Nasema tu ingekuwa hapa skuli hatusomi, ingekuwa raha kweli.
Ndio hamnioni au? Hebu kaeni vizuri na mimi nikae.
Hatuja kuona hivyo. Tunazungumza tu hapa.
Mnazungumza nini? Na mimi nataka kujua hayo mnayozungumza.
Si nilikuwa namwambia huyo Lela, bora hapa skuli tungekuwa hatusomi hasa.
Mbea huyo.
We vipi? Sasa ingekuwa tunakuja kufanya nini hapa? Kuzungumza tu au vipi?
Sio hivyo Munira, tungekuwa tunafundishwa kama vile kupika, kushona, kufuma, vitu kama hivyo, ati ingekuwa raha hasa. Mimi kila siku ningekuja. Tena napenda hasa kuja skuli.
Kweli, lakini kama tungefundishwa hivyo ingekuwa raha kweli.
Hizo zinaitwa kazi za mikono. Dadangu anasoma Mkokotoni, kiko chuo anafundishwa mambo mbalimbali kama hayo na mengineyo.
Kweli eh? Basi nitamwambia mama yangu na mimi anipeleke huko Mkokotoni.
We hupati vo, hawasomeshi watoto kama sie kule mpaka umalize form 2 au form 4 ndio unapata.
He, kumbe.
Ehe.
Kama ndio hivyo basi kweli sipati.
Ulijua ndio utapata, upati.
Haya.
Haya.
Msikilizaji, kuna baadhi ya wanafunzi walio katika skuli za sekondari ya awali wana ndoto ya kufika mbali kimaendeleo. Endelea kusikiliza igizo hili ili ufahamu ndoto zao.
Nyote simama juu. Kaza mguu. Heshima kwa mwalimu.
Shikamoo mwalimu.
Marhaba wanafunzi, hamjambo?
Hatujambo mwalimu.
Haya, kaeni watoto wazuri.
Asante mwalimu.
Jana nilikwambieni mtunge insha nyumbani eh? Mlifanya?
Ndiyo
Mwalimu.
Kuhusu kazi mnayoipenda.
Ndiyo hiyo hiyo tumeifanya mwalimu.
Sawa sawa. Najua wanafunzi wangu nyie ni wasikivu sana. Sasa ningependa kusikia majina baadhi ya insha mlizotunga.
Sawa mwalimu.
Sawa mwalimu.
Alafu nitakusanya mabuku yote kwa pamoja. Mko tayari?
Ndiyo mwalimu, tupo tayari.
Nani ataanza kutusomea jina la insha yake? Mkono juu.
Mie mwalimu, mie mwalimu, mie mwalimu, mie.
Haya, Munira, anza hapo.
Mwalimu, mie kazi niipendayo ni daktari. Kwa hiyo insha yangu inahusu udaktari.
Kwa nini unaipenda kazi hiyo?
Kwa sababu nitawatibu wagonjwa hospitali na nyumbani.
Nzuri sana. Mwingine, eh?
Mwalimu mie.
Ah, Lela.
Mwalimu, mimi napenda kuwa mwalimu wa maandalizi. Nitasomesha watoto, nitaimba nao, tutacheza pamoja, nitajifunza mambo mengi mwalimu wangu.
Unataka kurisi kazi yangu?
Ndiyo mwalimu.
Nzuri sana. Sada, hem tusikie yako.
Sasa.
Mwalimu, mimi nataka kuwa fundi cherehani.
Fundi cherehani?
Nitashonea watu mishono mizuri mizuri. Nitapata pesa nyingi kwa sababu kila siku watu wanakwenda harusini mwalimu.
Maelezo mazuri mashallah. Jamani watu wanataka kuwa na mapesa humo.
Ndiyo mwalimu.
Na mimi nikileta nguo zangu je, utanishonea?
Ndiyo mwalimu, nitakushonea.
Sawa sawa. Hebu tumsikilize na mwanamume mmoja. Nasor. Nasor.
Mwalimu, mie jana sijaja skuli.
Angalau pia leo umekuja. Nasor mwanangu.
Naam mwalimu.
We unatoroka sana skuli. Tushakusemesha sana lakini bado hujabadilika. Hebu leo niambie una tatizo gani hasa?
Mwalimu, mie natoroka skuli kwa sababu haya masomo yanayosomeshwa hapa siyapendi. Ingekuwa tunasomeshwa umeme, kutengeza magari au kuchonga, mie ningekuja skuli kila siku.
Haya makubwa leo. Nasor, kama hujasoma hesabu, huo ubao utaupima vipi? Ili ujue urefu wa kabati, upana. Lazima kwanza usome hapa darasani, halafu utakwenda chuo cha ufundi mwanangu.
Ah, mimi naona napoteza muda tu, nataka kuwa fundi wa kutengeneza vitu vingi.
Kwa sasa njoo darasani usome. Siku za mbele haya masomo hayo yakianzishwa, utaenda kusoma na weye, umesikia?
Mwalimu, mie bora nibaki nyumbani mpaka mkianzisha hayo masomo nitakuja.
Sawa, nimekusikia. Kesho njoo na mzee wako. Nataka kuzungumza naye, sawa?
Ndiyo mwalimu.
Wanafunzi, kipindi changu kimeshakwisha.
Sawa mwalimu.
Kiongozi, yuko wapi kiongozi?
Naam.
Nikusanyie mabuku yote niletee ofisini kwetu.
Sawa mwalimu.
Kwaherini, tutaonana kipindi kijacho inshallah.
Asante mwalimu.
Tutakuja kukuita kipindi kingine.
Haya.
Kijana zinduka, kijana chapuka, kijana elimu yo mkombozi wako. Kijana jiongeze, kijana jihimize, kijana elimu yo mkombozi wako.
Chambua changamoto, fichua ziwe wito, kijana elimu mkombozi wako. Changamoto iwe siri ya mafanikio, changamoto iwe njia ya kusonga mbele.
Songa, songa mbele, songa.
Elimu.
Je, baada ya mzee wa mwanafunzi kuitwa skuli na mwalimu wa darasa wamefikia mwafaka? Tatizo limetatuka au imekuwaje? Ukitaka kuyajua hayo, usibanduke karibu na redio yako.
Ehe, darasa lako ndo lipi?
Ndo lile lile, sijabadilisha.
Basi tuende. Na wewe mwalimu wako unamjua lakini?
Ndiyo namjua.
Sawa, basi tuwahi kwa sababu mimi nataka kuwahi kazini kwa watu. Nataka kwenda zangu Kwarara au kwa kazini.
Mwalimu, baba kesha kuja.
Haya, mwambie nakuja.
Salamu alaykum mwalimu.
Wa alaikum salam, vipi hali?
Alhamdulillah, nimekuja kuitika wito.
Haya, asante.
Naam.
Tukae basi, vuta kiti tukae.
Haya, inshallah.
Haya.
Naam. Lete maelekezo.
Nimekuita tuje kusaidia na ulezi.
Haya.
Nasor anatoroka sana. Haji skuli kikawaida. Leo ndo nimemkuta darasani. Na nimeona bora nikuite kwa sababu ishakuwa tena kawaida yake.
Na uko nyumbani kawaida, anaondoka kawaida kwamba anakuja skuli. Haya, tuendelee mwalimu.
Na nilipomdadisi leo amesema kwamba haji masomo hayafahamu, yeye anataka kusomea kazi za mikono.
Nasoro mwanangu.
Naam.
Hebu msikilize mwalimu wako, angalau msikilize na mimi. Kwa utaratibu lazima uanze na elimu hii ya msingi. Baadaye tena ndo utaendelea na hayo unayotaka kuyafanya hayo. Basi lazima uanzie na hii elimu yetu ya lazima.
Kweli anavyokuambia baba yako swadakta, kwa sababu elimu ya msingi ni elimu ya lazima.
Ewa.
Baadaye ndo utakuja kupata hiyo elimu ya amali.
Hayo masomo unayotaka
Utakuwa fundi unavyotaka, utajifaragua, lakini utakuwa tayari ushapata elimu ya msingi ya kukusaidia wewe kujua mambo zaidi. Kwa mfano,
Sawa sawa. Huo huko ni mwendelezo.
Utaweza kuhesabu wewe ikiwa hujapitia kwenye elimu ya msingi? Mfano, unataka kuandika, utaandika vipi hujapata elimu ya msingi?
Na unajua siku hizi mambo ya simu, mtu atakutumia message kwenye simu, mie nataka kitu fulani, ndio ushakuwa fundi pale, ndio unapopatia pesa kwenye simu.
Sawa sawa. Kabisa. Kabisa.
Lakini kusoma hujui, mambo yataendaje unafikiri?
Sawa sawa. Sawa sawa.
Pata kwanza elimu ya msingi ya lazima mwanangu, alafu baadaye utakuja kuwa fundi wa mafundi.
Kabisa.
Sawa mwalimu, nitajitahidi, nitakuja skuli kama kawaida.
Hayo ndio maneno.
Inshallah.
Bi mwalimu.
Naam.
Basi inshallah tutaonana tujaliwe.
Haya, tuko pamoja inshallah.
Tusichoke. Haya, asante asante.
Haya, karibu.
Haya basi inshallah tukijaliwa inshallah.
Haya.
Mpenzi msikilizaji, Wizara ya Elimu, washirika, wazee na walimu, swali la ujasiriamali linaonyesha lina umuhimu mkubwa katika maisha. Tunaomba lipewe kipaumbele na lishushwe hadi kiwango cha chini. Kwaheri.
Kijana sibuka, kijana chapuka, kijana elimu yo mkombozi wako. Kijana jiongeze, kijana jihimize, kijana elimu yo mkombozi wako.
Chambua changamoto, fichua ziwe wito, kijana elimu mkombozi wako. Changamoto iwe siri ya mafanikio, changamoto iwe njia ya kusonga mbele.
Songa, songa mbele songa.
Elimu mkombozi,
Songa, songa mbele songa.
usikate tamaa.
Songa, songa mbele songa.
Elimu mkombozi,
Songa, songa mbele songa.